Ikiwa ni Oktoba 3 mwezi wa 10 mwaka 2023. Karibu sana mtazamaji, ungana nami Sako kwa Baka tukiweza kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo, kwa sababu sisi Mashishi TV huwa tunakuja hapa na kuletea zile taarifa mbalimbali za kimichezo, tukiweza kuzidadavua, kuzinyambua, kwa sababu kazi yetu tunatoa taarifa ambazo zinazungumzika zaidi hasa katika soko la Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania. Sio michezo tu, hata burudani pamoja na siasa. Lakini leo tunaangazia zaidi ama mada ambayo tunaenda kuizungumza hapa ni Tanzania kupata nafasi ama kuwa mwenyeji wa kuandaa mashindano ya AFCON kwa mwaka 2027 zikiungana timu nchi tatu kwa maana Tanzania, Uganda pamoja na Kenya. Hivyo tumeweza kuja hapa, nitakuwepo na mchambuzi gwiji ya Ngenja ambaye tunaweza kuchambua kudadavua pengine ni vigezo gani ambavyo vimeonekana Tanzania na nafasi ya kuweza kuwa mwenyeji kuandaa mashindano hayo. Je, ni vigezo gani hivyo? Lakini tukuzungumza mengi zaidi. Karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo kutoka hapa ndani ya Mashishi TV.
Natangaza timu ya taifa kufuzu kwenda AFCON na kulibeba lile kombe.
Karibu sana. Mimi naitwa mwanamichezo wako Jonathan Super Defense kwa Official Mutra Msamaji kule Instagram, Facebook, Twitter napatikana kwa jina moja hilo la Official Mutra Msamaji kule Instagram, Facebook, Twitter. Unaweza kupata taarifa zetu pia kwa jina moja la Mashishi_TV. Karibu sana tuzungumza mengi zaidi ya kimichezo. Nipo na mchambuzi Ngenja. Bwana mchambuzi Ngenja, kwanza tukiutazama kwa haraka haraka pengine taarifa za Tanzania kuwa kupokea nafasi ama kuruhusiwa kuwa mwenyeji wa kuandaa mashindano ya AFCON kwa mwaka 2027. Kwa miaka mingi sana nchi nyingi zimekuwa zikipata ama zikiomba kupata nafasi hiyo, lakini zimekuwa zikikosa. Timu nchi zingine zimekuwa na vigezo zikapewa kuandaa mashindano haya. Mwaka huu sasa Tanzania imeweza kupewa nafasi ya kuungana kwa maana nchi tatu, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Pengine kinakuja kuongezeka nini kwa taifa la Tanzania na hasa soka la Tanzania?
Tunapozungumzia kwanza neno uoneji wa maandalizi ya AFCON katika bara letu la Afrika, na imani kutakuwa na nchi zaidi ya 30 au 30 kasoro kufika ndani ya taifa letu. Lakini fursa gani aidha tutakuwa na faida gani? Kwanza ni fursa ya kiuchumi, tutapanda. Lakini tukirudi kwenye kigezo, kigezo gani kwamba tumekuwa sisi kukabidhiwa uweneji na chama cha mpira FIFA, CAF. Nikizungumzia FIFA ndio yenye mpira duniani. Nikizungumzia CAF kwenye jumuiya ya mabara. Uweneji sio kwamba unakwenda kuomba kwamba naomba niandae AFCON kama wengine wanavyofahamu kwamba neno maombi ya AFCON unapoandika aidha unavyoomba maandalizi ya AFCON ziwe katika nchi yako, sio kwenda kuomba kama unapitisha shughuli ya harusi. Unaweza ukaomba, lakini unayekwenda kumwomba kuna vitu lazima vifate kwenye taifa lako, kwa sababu AFCON ni mpira. Ni mpira, ni kitu kinachojitegemea duniani, akifungamani na sheria yoyote ya serikali, bali kutakuwa na sehemu sheria ambukizi. Sasa kwa nini tumepata uoneji huu? Kwa haraka haraka kuna vitu takribani vinne, lakini kila kimojawapo kuna vipengele vyake. Moja, tuna sifa Afrika Mashariki ya Kati, Tanzania tuna sifa ya kutangaza mpira. Hilo neno la kutangaza mpira ndio sheria namba 3 ya FIFA duniani kwamba mpira ni biashara, na lengo la kiongozi yoyote awe wa CAF au FIFA au TFF, maanake anachokihitaji ni kuhamasisha mpira duniani, yaani kwamba kiwe kitu pekee kinyume na tafsiri ya mchezo mwingine, kwamba mchezo wa mpira unahitajika kuwa namba 1 duniani. Sasa kwa sababu wa Tanzania tayari tuna sumu hata kupitia kwenye siasa zetu, lakini Tafsiri ya mpira, japokuwa hatujakwenda kwenye ule ukrementi wa mpira kinchi, kwamba sasa tumeacha kidogo baadhi ya visiasa, tumekwenda kwenye paki za kimpira, lakini Watanzania 80% tupo kwenye mpira. Na hii ndo matarajio ya chama cha mpira duniani, kwamba taifa letu tunapenda mpira kuliko kitu kingine chenye kuleta athari. Moja ilipatikana 2019-20 kwenye job la corona. Nchi nyingi duniani ziliwekwa beria, Tanzania hatujakaa beria. Lakini pia mwaka ule kwenye kumbukumbu yangu, Simba inaingia kwenye mashindano ya klabu bingwa, na ilikuwa ndiyo nafasi pekee kama sisi wadau wa mpira tulijua Simba Sports ikitulia itakwenda kuchukua ikombe, kwa sababu nchi nyingi zenye mpira wachezaji wao walikuwa likizo wote wale, maanake na wapo ndani ya karantini. Lakini Simba haikuwa karantini. Tanzania hatujakuwa kwenye beria, yaani tulikuwa tunakwenda na fursa mpaka kwenye maizinisho kwamba tunapoomba CAF kwenye mashindano yetu ya klabu bingwa, Simba Sports inapokwenda kucheza na Nkane au inakwenda kucheza na timu pinzani yoyote nje au ndani, la hasa tunazungumzia hapa ndani, tunakuwa na advantage, bimaana kwamba kuna maeneo ya mashabiki wale tunasema ni wachezaji namba 12 uwanjani, maana wanakuja kwa support wachezaji. Sasa maeneo yale yote ni maeneo ambaye CAF, FIFA, zile klipu zilikuwa zinarushwa. Kwa hiyo unaporusha wanaangalia huu mwaka dunia imetingishika na imetikisa corona. Yaani corona inaitingisha dunia. Kwa nini Watanzania hawakai Beria? Kwa nini hawakai karantini? Mboni wanakaa kwa makundi makundi wakifurahia mpira? Ile sehemu ya kwanza wamepewa, aidha Tanzania imepewa max ya kwanza kwamba Tanzania tunautangaza mpira duniani. Lakini tukirudi sehemu ya pili, pointi zimechukuliwa sehemu mbili kuu, na pointi ni sehemu ya max ambayo inajiridhisha FIFA kupitia ripoti za CAF. Lakini CAF anapata wapi? Kuna chama au kuna hizi kampuni wanaita NCFF ambaye zina mkataba na FIFA.
Kwamba ni takwimu, yani inatoa takwimu za historia ya mpira dunia.
Ni takwimu, wale wanachukua takwimu za mipira duniani na takwimu zao hazinaga branda branda, wanakupa takwimu clear. Takwimu iliyokuja kubeba mpaka rais wa mpira FIFA, sio wa CAF, wa FIFA, akatupa ndani ya tweet yake kwamba Tanzania kupitia klabu ya Young Africans kwenye mashindano ya klabu bingwa kwanza, kuna kitu kimoja kilichukuliwa, lakini kakichukua yeye kakipata wapi? Katoka kwenye hili shirika la kuchukua takwimu. 2022 23, yani 21 22 tunakwenda kwenye klabu bingwa, iliondolewa Yanga, iliondolewa kwenye klabu bingwa na Al Hilal ya Sudan chini ya Ibenge, ikatupwa shirikisho. Ile shirikisho imeenda mpaka final, lakini imeangaliwa safari, yani ile safari, na kilichozingatia lile shirika, wanajua Yanga inatoka Tanzania na Tanzania Ndio tulikuwa kwenye namba 5 5 6, yani kuna mshale unaonyesha 5 6, yani unauliza je, 5 au 6, takwimu ya namba ya ugumu wa ligi na uthamani wake. Sijui umeelewa? Mshale ulikuwa unaonyesha kwenye 5 au 6, imekuja kwenye 5 direct kwa matukio maalum. Moja, Young Africans kwenda kuitoa Club Africain Tunis, ambaye Tunis kipoint za nchi wale wapo kwenye ligi ngumu ya tatu barani Afrika, Tunis. Na ile Club Africain ni timu yenye rekodi ya kwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa, sijui umeelewa? Tofauti na Young Africans. Tukirudi mpaka kwenye mwaka 70, 73, 74, 75, Yanga anakwenda robo finali, tofauti na Club Africain. Maanake Yanga akaenda kuitoa kwenye ramani ya mpira Club Africain nyumbani kwake. Pale kuna faida ngapi? Mbili. Kuna pointi ya klabu zilizochukuliwa 3.92, lakini kuna pointi za nchi in national team. Wale wachezaji wa Club Africain, kuna wachezaji pale 6 wanaingia national team ya Tunis, sijui umeelewa? Ambapo sisi huku tuna wachezaji wasiopungua kama sio watatu wanne wa national team ya Kitanzania, akiwa Baka, Mwamnyeto, Jobu, akawa na Sure Boy alicheza ile mechi. Sasa vitu vile vimetana na ni watu wenye uweredi, tunajua kukemeana kwenye maovu. Kwa hiyo ili napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu naye tuweze kuweka rekodi ya kuandaa AFCON 26 27. Yeah.
Tukimalizia sasa, kwa mtazamo wako umeweza kuelezea kwa undani zaidi, pengine sasa kwa taasisi mbalimbali ama mashirika mbalimbali, tukizungumzia sasa katika hizi timu ambazo bado katika, tukizungumzia upande wa michuano ya ligi ambayo sasa hivi imepewa jina la NBC Championship, lakini pia na timu ambazo zipo ligi kuu, pengine nao pia ni nafasi yao kutumia fursa katika nafasi hii ambayo Tanzania imepata kuandaa mashindano ya AFCON kwa mwaka 2027.
Fursa hii kwa Watanzania naweza nikasema ni kubwa sana, na hasa kwa vizazi vyetu vya ndani, vizazi vya ndani vya kina Kichuya, basi ni wakati sasa, sababu 27 sio mbali, yawezekana 27 sababu hii tupo kwenye 23, tunaenda kuitafuta 24 kwa msimu wa ligi. Yawezekana kwa aina ya mchezaji kama Kichuya, kalba renki aliyokuwa nayo akapotea kila maana endapo kama hatakuwa sio makini sana kutokana na namba ya mchezaji, lakini jumbile linampa kama kina Ngasa vile, lakini mpira ushawaacha. Lakini wapo hao kina Job, Tunapopata fursa ya AFCON Tanzania na mashindano yale takribani yana zaidi ya siku 45, na vile vile mizali sisi ndio wenyeji, basi tutakuwa na hiba, tutakuwa na hiba moja kubwa sana. Maanake wao inapaswa wacheze mpira mkubwa sana. Moja, wajitangaze. Moja kabisa ni kujitangaza, kujipatia ile vision yake yeye kwanza binafsi. Lakini la pili, kutangaza timu zao. Maanake nikimzungumzia Faisal Salum yuko Azam, kuna Osman yuko Azam, ni wazao hao, Sopu yule. Maanake hawa tunawatarajia sisi ndani ya AFCON na tunatarajia national team, na umri wao unawaruhusu wanafika 27 bila ya wasiwasi, endapo wakijitunza na wakianza kujipiga cream ya utimamu wa akili na mwili watafika, kama hawajajipa ule mchujo wa tamaa, starehe za hapa na pale. Hii ndio wakati sasa wao ili waje kutuonyesha 27 hapa nyumbani, kuja kuweka tofauti na wale wanayekuja kusema kwamba FIFA, CAF haijakosea kutupa sisi uweneji wa maandalizi ya AFCON. Mpira tunaujua na tunauweza, tukafika angalau sehemu nzuri punch. Kama tutafika walau kwenye mlango wa AFCON nusu fainali, tutakuwa tumewini sana, na kutakuwa naye vile vile tukirudi kupitia vilabu vyetu hivi vya klabu bingwa 23 24, huenda tunasema kwamba Simba akafika robo nusu, Yanga akafika nusu, maanake punch inayokuja 24 25 ya inawezekana mpaka 27 kombe tukachukua kombe la klabu bingwa. Maanake tukichukua bado tutakuwa tumetangaza wigo, achana na kombe la AFCON tu, hata yale makombe mengine ya CHAN tunaweza tukaandaa, hata kombe la dunia
Inawezekana.
inawezekana kuja kuandaa sisi hapa. Maana yake tafsiri kikubwa kuandaa vigezo na masharti, utaratibu wa nchi tulivu, mashabiki wa mpira nchi husika tulivu, lakini pia takwimu ya vilabu vyetu, takwimu ya national team, wakachukue takwimu na pointi kutoka nje wazilete ndani, lakini pia na matarajio ya malengo ya vilabu vyetu vya mpira, kama viende kinamba, kama walifika robo waende nusu, waende final, ikiwezekana lichukuliwe kombe liletwe hapa, maanake punch inakuwa imepanda. Ni rahisi kuomba hata mashindano ya kidunia kuandaa nchi zetu za Afrika Mashariki ya Kati. Uwezekano huo tena hakuna shaka ya aina yoyote, na tumepata bahati sisi kwanza Afrika hii Mashariki ya Kati, hasa Tanzania, katika nchi 52, katika nchi 52 za Afrika, lakini tukirudi katika nchi 52 sisi Tanzania tunaweza tukasema tumeshika nafasi ya tatu kiuwozling, lakini nchi za huu ukanda wa kati, Afrika ya Kati au Mashariki, sisi tuna namba moja kila aina ya rhythm, ulinzi, utulivu, siasa ya unyenyekevu pia, yani tuna kila sababu. Sasa kama tunaweka upendo wa wenyewe kwa wenyewe, lakini pia hata kama tuna histori ya kutengeneza mataifa mengine, mtu pengine anatoka Burundi, anatoka Rwanda, wenye asili ya ukatili, ima huo wa kijinsia au ukatili wa rangi au ukatili wa ukabila, lakini anapoingia Tanzania, yani yule mtu mwenye asili ya mwenye mazingira ya kiukatili, lakini anapoingia Tanzania anajikuta kama yupo katika mazingira tofauti na yale aliyoyajua hapa, akaja akayaacha. Na kama atakaa ndani ya miezi mitatu akawa yeye ndio muungwana wa kwanza, ukiambia huyo sio Mtanzania, utasema hapana, huyu ni Mtanzania. Kwa maana hiyo tuna upendo na tuna iba tulizoachwa au alizotuachia viongozi wetu, lakini pia hii ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu kwenye taifa letu. Wakazi wa taifa hili tuwe wenye vinasaba vya ukarimu, vya kuweza kuwapoozesha wenye sumu mbaya wakaingia kwenye ukwaliti, upendo, itikadi bora na ukarimu juu yake. Sasa tutashindwaje kuandaa kombe la dunia?
Kabisa.
Japokuwa kombe la dunia ambao husika ndo wao, sio utakuta Waingereza, wa Japani, wa China na nini. Mbona tunakaa nao? Si tunakaa nao wa China, Waingereza, si tunao Tanzania.
Wapo.
Sasa nini cha ajabu kikubwa? Maana yake ni vigezo na masharti vifuatwe. Tukivifuata na tukiwa tayari kuvifuata, fursa hiyo tutaipata. Kwa hiyo kwa maeneo hayo mimi niseme tu kwamba nitoe shukrani sana kwa serikali hizi tatu, lakini nimpe credit ya 65% Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ya kutangaza mpira Tanzania mpaka FIFA ikaamua kutoa ueneji wa kuandaa AFCON 26-27. Mungu ambariki Na Mungu azidi kumlinda rais wetu wa nchi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes, bana mtazamaji wa Mashishu TV, natumaini umeweza kusikia kile ambacho ameweza kuzungumza mchambuzi Gwiji Ngenja akitoa sababu nne ambazo Tanzania umepata nafasi ama sababu gani ambazo Tanzania imeweza kupata nafasi kuungana kuwa mwenyeji wa kuandaa mashindano ya AFCON kwa mwaka 2027, ambapo Tanzania zimeungana ama ni nchi tatu, Tanzania, Uganda pamoja na Kenya, na hivyo ameweza kuzitaja sababu zote nne, huku pia akimpa kongole zaidi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutangaza mpira katika mpira wa Tanzania, kwa maana akiweza katika zile hamasa za kuweza kuhamasisha timu ambazo zinawakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kimataifa, kwa maana Simba na Yanga katika michuano iliyopita, msimu uliopita Young Africans alikuwa katika michuano ya kombe la shirikisho na kafika hadi fainali. Ile hamasa ya kuweza kununua, kutangaza kununua kila goli, hii pia imeweza kuchangia mpira Tanzania kuweza kujulikana, na hivyo FIFA akaweza kutoa sababu ama kutoa kibali cha Tanzania kuwa mwenyeji wa mashindano. Lakini pia si hivyo tu, pia ligi ya Tanzania NBC Tanzania Bara pia ni moja pia chachu ya mpira wa Tanzania kuweza kujulikana nje ya mipaka Tanzania, na hivyo Tanzania kupewa nafasi ya kuweza kuwa mwenyeji wa kuandaa mashindano haya kwa mwaka 2027. Mimi sina zaidi kwa kutoka hapa maeneo ya Chamazi kwa Mbiko, tulikuwa tukizungumza tukiudadavua kwa nini Tanzania imekuwa mwenyeji wa kuweza kupewa kibali cha kuandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Nilikuwa na mchambuzi Gwiji Ngenja tukizungumza zaidi sako kwa bako mwanzo hadi mwisho. Natumaini umeweza kumsikia. Yapi maoni yako? Tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi ni Tom na michezo wako aliwata Super Defender. Unaweza kuniita reporter wa Mashishu TV official Motra msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter napatikana kama hivyo, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter kote kunapatikana jina moja la official Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of Mr. Karibu sana. Hapa tulikuwa tukizungumza mengi zaidi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kwa nini Tanzania imepata nafasi ya kuweza kupewa wenyeji wa kuandaa mashindano ya AFCON kwa mwaka 2027. Natumaini umeweza kusikia mchambuzi Gwiji Ngenja ameweza kuyataja. Hadi wakati mwingine, endelea kuangalia Mashishu TV.